Yes, baada ya Yanga kutangaza kuachana na kocha wao Nasreddine Mohamed Nabi na taarifa zikienea kwamba huenda kocha huyo akajiunga na klabu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika Kusini. Muda si mrefu Young Africans tena wametangaza kuachana na kocha wa magolikipa. Huyu si mwingine ni Milton Niunov aliyekuwa akifundisha magolikipa katika klabu ya Young Africans. Lakini wakati huo huo kuna taarifa ambazo zinaenea kwamba kocha Nabi yuko katika mazungumzo na timu ya Kaizer Chiefs kabla ya kuungana nao, lakini utata unaibuka pale ambapo Nabi anataka kwenda na wasaidizi watatu, lakini wale Kaizer Chiefs wanasema wanataka awe na wasaidizi wawili tu kwa sababu wengine bado wanao, ambapo Nabi anahitaji kwenda na kocha wa viungo, yule kocha wa viungo wa klabu ya Yanga huyo hapa kama ambavyo unamuona, lakini wale wenyewe Kaizer Chiefs wanaripotiwa kudai kwamba wanaye kocha wa viungo. Kwa hivyo bado kuna kama mvutano hapo namna ya kukubaliana, lakini Nabi anahusishwa na vilabu vingi ambavyo vinamhitaji huko Afrika Kusini. Bado ni tetesi zinaendelea. Sasa bila shaka hata wewe mtazamaji wa Khamsa TV utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram na Twitter, huko umekutana na taarifa hizi zikisema kwamba Tunisian coach Nasreddine Nabi has arrived in South Africa and according to sources he is set to start negotiation with Kaizer Chiefs to take over as head coach. Ni taarifa ambazo zimekuwa zikimhusisha kocha Nabi na timu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika Kusini, lakini pia ni taarifa kutoka huko Afrika Kusini watu wakizi sambaza kwamba pia Fiston Mayele huenda akajiunga na timu ya Kaizer Chiefs ya huko Afrika Kusini. Lakini hebu tuachane na hizi taarifa, tusiandikie mate wakati kuna wino. Nimemtafuta moja kati ya Watanzania wanaoishi huko nchini Afrika Kusini, huyu si mwingine ni Salum Suleiman, na yuko kwenye line. Salum Suleiman, habari za huko Afrika Kusini? Na bila shaka umezisikia hizi taarifa za kocha Nabi kuja kujiunga na timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini.
Yeah, poa brother, mambo vipi? Dai bwana, huku freshi. Yeah, nipo nashukuru Mungu tuko salama. Lakini kuhusiana na habari hizi za kuhusiana na Mayele pia pamoja na kocha kuja South Africa, na imekuwa ikisemekana kwamba wamepata ofa katika klabu ya Kaizer Chiefs. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuzagaa mitandaoni, lakini binafsi mpaka sasa hivi sijaona katika vyombo vya habari vya hapa nchini South Africa kwamba kuripoti kwamba kuna usajili baina ya mchezaji Mayele ama kocha ambaye alikuwa akifundisha klabu ya Young African. Kwa hiyo inaweza ikawa ni habari ambazo ziko chini ya kapeti ama ni habari za mitandaoni, lakini kiuhalisia mpaka sasa hivi katika vyombo vya habari kwa hapa nchini South Africa bado sijapata taarifa hii kuiona na hatujasikia taarifa kama hizi kwa kweli. Sasa nadhani pengine labda, si unajua mpira bwana, zinaweza ikawa ni filigisu tu za wana Simba, maana Simba wamekuwa kama wamevurugwa sana ujue na ushindi wa wanayanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewatoa katika position nzuri. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni moja ya kuwataka kuwaasili tu mashabiki wa Yanga ama wanasoka kwa ujumla katika klabu ya Yanga, kuwaathiri tu kisaikolojia, kwa sababu akiangalia kwamba yule kocha amefanya mambo makubwa, na pia ukiangalia mchezaji mtu kama Mayele ni mchezaji mkubwa, ameipatia ushindi mkubwa tu klabu ya Yanga. Kwa hiyo ngoja tuangalie tuone kama kutakuwa kuna ukweli juu ya hili swala, lakini kama kutakuwa hakuna, basi pia tutapeana taarifa. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe taarifa rasmi kutoka katika klabu ya Kaizer Chiefs bado sijaisikia kuhusiana na usajili wa kocha ama mchezaji. Kwa hiyo labda tuendelee kusubiri mpaka pale tutakapopata taarifa rasmi.
Yes, huyo ni Salum Suleiman, Mtanzania anayeishi Afrika Kusini, akituthibitishia kwamba taarifa hizo naye amezisikia tu, lakini hakuna ukweli wowote juu ya kile ambacho amekiona huko. Lakini tusubiri, wanasema fununu ama lisemwalo lipo, kama halipo laja. Mimi ni Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao. Khamsa.